Fulani katekwa, fulani. Unajua haya mambo ya kila siku tunayasikia mitandaoni, sijui fulani katekwa, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana, fulani kapotea. Uyasikie tu siku zote yamewatokea wengine. Yakikufika ndugu yangu, ndo utajua uchungu wake na utajua unyama ambao wenzetu Watanzania wenzetu wanatufanyia. Leo mimi amenifika na nasema haya ya mwingine, nasema mimi mzazi wangu baba yangu Ali Mohamed Kibao amechukuliwa, hajulikani mpaka sasa alipo. Najua tunaangalia na tunasikiliza kila siku nchi za wengine tu, watu huko wanapigana mitaani, wengine wanauana. Unaweza ukajiuliza hivi inakuwaje mpaka watu wanafikia hatua hiyo? Sio tukio la siku moja, hizi mbegu za chuki zinapandwa kidogo kidogo. Leo mimi, kesho mwingine, juzi alikuwa mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa. Mwenyezi Mungu akuepushe isije kufika na wewe na familia yako, lakini huwezi jua. Kwa hiyo naomba unisaidie kusambaza mwanga katika hili jambo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameandika katika ukurasa wake wa X siku ya tarehe 8 Septemba 2024 majira saa 12 na dakika 26 jioni akisema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya Mzee Kibao, ndugu, jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Akiwa ameweka na picha ya wananchi mbalimbali hapo chini. Watu mbalimbali wameonyesha kutoa maoni yao katika posti hii ambayo ameichapisha rais, akiwemo Mheshimiwa Godbless Lema ambaye ameandika kwamba hauko serious na maisha ya watu Mheshimiwa Rais hata kidogo, lakini damu zote zisizo na hatia zitanena siku moja, kwa sababu wewe ndiye mkuu wa nchi. Mungu atautazama moyo wako na kufanya hukumu juu ya hatia zote za makusudi. Hiyo ndo reaction ya Lema. Lakini mwingine huyu ameandika kwamba Rais Samia Suluhu, you should be ashamed, yani unatakiwa kuona aibu. Unawezaje kusikitishwa na kifo cha mtu uliyemuua mwenyewe? Hata tone la haya tu huna. Angalau heshimu hisia na maumivu ya wafiwa kwa kunyamaza. Shame on you. Hivyo mada. Lakini pia wameendelea watu mbalimbali kutoa maoni yao vile ambavyo wameliona jambo hili na wana hisia gani. Huyu mwingine Julius Gabriel anasema, mama mama mama, moyo unauma sana, serikali yako imeshindwa kulinda raia, hatuna uhuru, hatuna amani mama. Waliokuzunguka wanakudanganya, hawakuambii ukweli. Mama, hivi mpaka lini? Mpaka lini mama? Wajibu wa serikali yoyote duniani ni kulinda haki za asili za raia, ambayo namba moja ni maisha. Na anaendelea kuandika hapa, haki namba moja ni maisha, haki namba mbili ni uhuru, na haki namba tatu ni umiliki wa mali. Mama, hata kama tuko Chadema, si tunalipa kodi? Si tunafuata sheria? Mama, tunga sheria, ufute vyama vya siasa mama. Hapa tutakuwa na amani ili ubaki na CCM yako. Mama, Watanzania wanauawa kama kuku. Mama, Mzee Kibao alishushwa kwenye gari mama, wakaenda wakamuua mama, wakamuharibu uso wake mzuri kwa tindikali. Mama, unaona uko salama, lakini sisi Watanzania tunaumia sana. Watanzania mbalimbali, huyu Sativa ameandika naye kuhusiana na utekaji. Tukumbuke Sativa ndo ambaye alitekwa na akaenda kukutwa Katavi. Ameandika kwamba issue sio uchunguzi tu, bali nani mwenye uwezo wa kumiliki bunduki na pingu hadharani? Nani ana uwezo wa kuzuia barabara tena kweupe Tegeta na Land Cruiser mbili? Bwana Sativa ana hoja ya maswali, na mbona taarifa haijaripotiwa ya wavamizi wa gari? Kama ni majambazi, mbona polisi hawakupambana nao? Maswali magumu yanayoonyesha wazi kwamba Wahusika wa jambo hili wanaweza wakawa wako ndani ya mfumo. Lakini mwingine anasema kwamba mtuhumiwa namba moja wa mauaji ya Mzee Ali Kibao na serikali yako. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha ni serikali yako Samia Suluhu. Mtuhumiwa namba moja wa mauaji ya Mzee Ali Kibao ni serikali ya Samia Suluhu. Mtuhumiwa namba moja amerudia mara tatu hapa kwamba mtuhumiwa namba moja ni serikali yako, na amemaliza kusema damu ya Mzee Ali Kibao haitaenda bure, itafuata wote, na amemaliza kwa kulia machozi. Wameendelea kuandika reaction zao watu mbalimbali, lakini inaonyesha wazi kwamba watu hawajafurahishwa na kitendo hiki, na hata chapisho hili la Mheshimiwa Rais wameona ni kama ni propaganda tu, lakini halina userious wowote unaoonyesha kuna hatua za kisheria zinachukuliwa au kwamba kweli kuna hatua zote zinachukuliwa kuweza kukomesha vitendo hivi ambavyo vinaendelea sasa ndani ya nchi ya Tanzania.